Sakho Simba, vipi mwanangu?
Shwari kaka, vipi hali?
Kama kawaida. Watu tunazungumza na Lax hapo, ulikuwa unazungumzia leo kuna magoli mchele leo.
Namshukuru Mungu.
Tena kwa Ibrahim Doumbia. Ulikuwa na maana gani?
Leo ninaamini na ndoto zangu naona zinaenda kutimia. Nimeota Doumbia, Ibrahim Doumbia leo anatia hat-trick ya kwanza katika ligi kuu ya Tanzania.
Ndoto.
Ni leo
Ndoto si pato.
nakwambia leo ndio kinaenda kutimia. Ibrahim Doumbia anaenda kutia hat-trick ya kwanza msimu huu, sawa, 26 27, sawa, naenda kuchukua mara ya kwanza, tunaenda kufungua akaunti ya hat-trick kwa Doumbia.
Ndoto yako ni sawa na ubora wake Ibrahim Doumbia? Au ni ndoto tu?
Doumbia ni ana ubora mkubwa sana, watu tu wanashindwa kumuelewa na watu wana haraka sana, mashabiki wenzangu wana haraka sana, tena wale ambao wale tunasema wale sijui anakuaga wametumwa, sijui inakuaje. Huwezi kumbeza Ibrahim Doumbia kwa mechi tatu nne ligi kuu bado, yani huyu ni mchezaji hatari sana.
Haiwezekani. Mbona nyie mnambeza Shalulile?
Mimi simbezi Shalulile. Shalulile kitendo tu alichoruka somersault kama kijana, afu kumbe umri wake ni mkubwa akaanguka vile, iliniuma roho sana. Iliniuma roho sana kwa sababu hakutakiwi kufanya mambo kama hayo kama mtu mzima yeye.
Atavunjika. Maana anaonekana licha ya kwamba mtu mzima lakini bado viungo vya kijana.
Jana mimi nimeenda Muhimbili pale, nimeenda kumsalimia, alilazwa hapa Pacome hapa hapa yeye. Kwa hiyo Shalulile alikuwa somersault ile, labda awe ametoka mchana huu.
Shalulile amelazwa kwa sababu ya ile samba sote aloruka. Labda ametoka mchana huu. Kwa watu wakizishuhudia picha zake mazoezini ni ametoka mchana huu.
Nilizuiliwa nisiingie hospitalini pale na simu, ningepiga picha.
Ungepiga picha. Lakini umemuona kwa macho.
Nimemwona kwa macho yangu.
Tuambie namna ambavyo mechi inakwenda kuwa dhidi ya Coastal Union.
Mimi nasema tu kwanza Simba tumebezwa sana kwamba tunashinda magoli machache. Sawa. Na wao wanashinda magoli mengi. Sasa naenda kuhakikishia siku kama leo tunaenda kushinda sio chini ya goli 8, kwa sababu sio mara ya kwanza sisi Coast kumfunga magoli 8 au 7.
Sio chini.
Sio chini ya goli 8 tunaenda kumfunga Coastal Union.
Tunaenda kumfunga.
Atatusamee tu, ni kijana wetu.
Kwenye hali hiyo manake unajivunia sana usajili wa Simba msimu huu.
Vibaya mno. Yaani mimi simdai Mo simdai.
Yeah? Unasema Mo kwenye hiki ulichokifanya.
Yaani Mo Dewji simdai kwenye hiki alichokifanya. Mo Dewji simdai wala magoli. Magoli yule the best sana kwangu mimi. Na ndio maana nasema kwamba wale machawa embo akae wale pesa haya uchawa taratibu, wamwache Mo, wamwache magoli afanye kazi yake.
Turudi hapa kwanza, achana na hao machao. Turudi hapa kwanza.
Ndio.
Kwa nini unasema haumdai Mo kuzungumzia na usajili wa msimu huu?
Blaza, usajili huu mimi naamini kwamba tunaenda mbali sana klabu bingwa, kama sio fainali basi nusu fainali kwa msimu huu klabu bingwa tunaenda. Yaani mimi sina mashaka makubwa kabisa na fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa Simba hii ninavyoijua mimi, kwa Simba hii wallahi huko tunaenda kufanya makubwa sana. Hamtakaa muamini ile Simba ya Biliani, ile Simba ya Osem Uchebe, ndio hii ni Simba ambayo amerudi tena huko.
Unataka kuniambia ndani ya miaka 10 hii ya uwekezaji wa Mo Dewji msimu huu ndo kafanya balaa kuliko misimu mingine?
Kafanya makubwa, kafanya balaa kubwa sana. Mo Dewji labda kama anafuatilia hii TV akaangalia ninachomwambia mimi, hakika mimi namspy sana, nampenda sana Mo Dewji, ni mshikaji wangu, ni wa Singida wa nyumbani kwetu. Umeona bana, mimi namkubali sana Mo Dewji, anafanya kazi yake vizuri, ametia hela, ameweka hela Simba, anayembeza mimi nitakula naye sahani moja.
Kumbe wote wametoka Singida. Wewe unazungumzia kwamba usajili wa msimu huu ndo babu kubwa, lakini Mo Dewji amewahi kusajili Simba ikafika nafasi ya 5 Afrika. Kwa nini msimu huu?
Na ndio maana nakwambia kama akafika nafasi ya 5 barani Afrika kwa usajili wake, na hii sasa hivi tunaenda kushika namba 2 ama namba 3.
Umesema
Tunaenda kushika namba 2 ama namba 3 kutoka namba 11 ambao tupo sasa hivi.
mliopo sasa hivi.
Sawa, tunaenda, si tuliporomoka kwa ghafla. Sasa tunaenda kurudisha ufalme wetu kwa haraka iwezekanavyo. Namba 3 ama namba 4 ndio nafasi ambayo tunaenda kuigombania sasa hivi.
Lakini zile ni inabidi uwe unapata pointi nyingi zaidi, sio kwa msimu mmoja tu. Wewe kwa nini unajipikia hatua hiyo?
Unaweza ukafululiza msimu mmoja, mbona tumeshushwa haraka kwa msimu mmoja?
Wengine wamepata pointi nyingi kwa sababu nyie mmepoteza.
Sasa ndio hivyo, na sisi leo tukipata pointi nyingi kuanzia makundi, robo finali, nusu finali, pointi zote hizo shekhe, ushindo kwenda juu zaidi. Lazima uende juu zaidi. Lazima tuwe nafasi ya 3 ama ya 4. Kwa brother, Mimi sina mashaka, mimi nakuja hapa uwanjani kwa Simba yangu hii, kwa vyovyote vile nakuja kwa roho safi.
Kwa usajili huu.
Hata ningepoteza shilingi 50,000 kwa kuja tu na kuangalia mpira na kurudi ninapokaa, nipoteza hata 50,000 sioni shaka, kwa sababu najua nakuja kupata starehe. Hii ndio pombe yangu, yaani Simba mimi ndio pombe yangu, Simba ndio sigara yangu, Simba ndio raha yangu.
Mtu asije akasema unamsifia Mohamed Dewji kwa sababu ni wa nyumbani, na umesema ni wa nyumbani kwenu.
Mimi ni wa nyumbani, nasema ni wa nyumbani,
Sasa si hiyo ndio sababu ya kumsifia.
mkoa mmoja wa Singida. Sio kwamba namsifia kwa hayo, namsifia kwa sababu anafanya mambo mazuri barani hapa Tanzania yetu, sisi kwa Tanzania na mashabiki wa Tanzania Sports Club. Sawa, mashabiki wa Sports Club, mashabiki wa Simba, baba Mo anafanya vizuri, wanatupa raha kubwa sana. Hakuna mtu wa Simba sasa hivi analia kinyonge. Kila mtu tunajivunia pointi 9 ambao tunazo kwa sasa hivi, goli 6 ambao tunazo kwa sasa hivi, na pamoja na hapo tulikuwa tunapata kadi nyekundu kila mechi. Leo na imani tuko vizuri, tunaenda kushinda magoli mengi.
Unataka kuniambia timu pia kucheza pungufu kwa kadi nyekundu asifiwe Mo Dewji?
Lazima asifiwe kwa sababu mimi nalia na Mo Dewji wangu ni mzuri, kanisajilia wachezaji wazuri na kaniletea kocha mwenye quality mkubwa hapa barani Afrika. Halo, huyo kocha
Timu kucheza pungufu kushinda ikiwa pungufu asifiwe Mo Dewji.
sio mchezo, lazima asifiwe Mo pamoja na kocha aliyomleta. Umeshanifahamu eh?
Hapo nimekuelewa.
Unamsifia Mo Dewji na kocha aliyomleta. Huyu kocha ni kocha wa kiwango cha dunia. Anatakiwa aende hata hapo England akapewe hata Manchester City, sawa, kwa sababu Guardiola ameondoka.
Ameondoka, Maresca haiwezi.
Yule hata iweza. Huyu kocha huyu wa Simba akipewa Manchester City, wale wanachukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.